Neema na nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako. Asante kwa siku ya leo ambayo umetupatia kibali, tumeweza kusimama tena mbele za uso wako. Tunaomba neema yako na nguvu zako zitufunike. Tunaomba uweza wako na mamlaka yako ikawe juu ya maisha yetu. Tunaita damu ya Yesu kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye hewa. Tunaomba neema yako itawale kwenye maisha yetu asubuhi ya leo, tukinyamazisha kila madhabahu, tukinyamazisha kila nguvu za giza, tukinyamazisha kila uharibifu, tukinyamazisha kila mapepo, tukinyamazisha kila uchawi, tukinyamazisha kila aina yoyote ya ushirikina. Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako, neema yako, uweza wako, neema yako, mamlaka yako. Sante kwa siku ya leo, umetupa kibali kabisa, tumesimama mbele za uso wako. Tunaomba neema yako iwe juu yetu na kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu, Roho Mtakatifu uende ukaseme na sisi na kutufundisha na kutuelekeza kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunabariki neno ambalo umetupatia siku ya leo. Tuko tayari kukusikiliza wewe. Fungua masikio yetu ya ndani, fungua mioyo yetu, fungua macho yetu ya rohoni, ili Bwana, chochote unachosema na sisi tuweze kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Ninabariki ibada ya leo na kuikabidhi kwenye mikono yako, na kila aliyekanyaga mahali hapa Baba, asitoke kama alivyoingia, bali atoke akiwa umebadilisha maisha yake kupitia kile ambacho umekiachilia mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, mtu mmoja aseme amen. Naomba ukae. Tuhubiri pamoja, lakini pia uandike, inaweza ikakusaidia. Kichwa cha somo kinasema hivi: bila kiti hauwezi kumiliki. Hicho ni kichwa. Bila kiti hauwezi kumiliki. Bila kiti hauwezi kumiliki. Kwa hiyo chochote unachokiona hapa duniani, ili uweze kukimiliki, lazima kuna kiti. Lazima kuna kiti. Ukipewa cheo kazini, maana yake umekabidhiwa kiti ama umemilikishwa kiti. Hauwezi kuwa na sauti, hauwezi kuwa na sauti. Hata baba wa familia pale nyumbani, kama hana kiti cha ndoa, kama hajakikalia kiti cha ndoa, hawezi akatoa sauti ikasikika, hawezi akazungumza jambo watu wakatii. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote anayesikilizwa, anayetamka jambo na kusikilizwa, lazima kuna kiti amekikalia katika ulimwengu wa roho kinachomtambulisha katika ulimwengu wa mwili. Nimesema bila kiti hauwezi kumiliki. Sasa andika hichi, kinaweza kikakusaidia sana. Kiti ni nafasi au cheo ambacho Mungu anakupatia uweze kumiliki. Kiti ni nafasi ama cheo ambacho Mungu anakupatia ili uweze kumiliki. Kwa hiyo umiliki unaanzia katika ulimwengu wa roho, na nimesema bila kumiliki, bila kiti hauwezi kumiliki chochote kile unachokiona hapa duniani. Kwa hiyo kiti kinakutambulisha katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana nasema kiti ni nafasi, kiti ni nafasi au cheo ambacho Mungu anakupatia uweze kumiliki. Kwa hiyo ile ni nafasi, kile ni cheo ambacho Mungu anakupa ili uweze kumiliki. Kwa hiyo mafanikio yanahitaji kiti, baraka za mtu zinahitaji kiti. Kiti kimesimama kama utawala, kiti kimesimama kama utawala, kiti kimesimama kama nafasi ya mtu ya kumiliki baraka zake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama hauna kiti, hauwezi kumiliki chochote unachokiona hapa duniani. Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema mbingu ni kiti.
Manake Mungu ni mtawala, sema amen. Sasa wewe unataka kutawala nini? Hauna kiti. Unataka kutawala biashara kubwa kubwa, hauna kiti. Unataka kutawala uchumi mzuri, hauna kiti. Unataka kutawala mafanikio makubwa, hauna kiti. Unataka kutawala nini? Mtawala yoyote katika ulimwengu wa roho lazima awe na kiti. Kiti kinakutambulisha, maana ndio nafasi yako. Kiti kinakutambulisha, maana ni cheo ambacho Mungu amekupatia. Kwa hiyo hauwezi ukawa na cheo kama hauna kiti. Hauwezi kuwa na cheo kama hauna kiti. Katibu anatakiwa awe na kiti. Cheo chochote utakachopewa katika ulimwengu wa roho, kuna kiti ambacho kinakutambulisha. Kuna kiti ambacho kinatambulisha wewe ndiye mwenye hii nafasi, wewe ndiye mtawala, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mmiliki. Kwa hiyo bila kiti hatuwezi kuwa wamiliki, hatuwezi kutawala, hatuwezi kuona maisha yetu yanabadilika. Sema amen. Lazima tuwe na kiti, na kile kiti kisababishe sisi tuweze kumiliki. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Andika hii nyingine itakusaidia. Kiti ni fursa ambayo Mungu ameiweka mbele yako kwa ajili ya kesho yako. Kiti ni fursa. Kiti ni fursa ambayo Mungu ameiweka mbele yako kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo bila kiti kuna fursa haziwezi kukujia, kuna fursa haziwezi kutokea kwenye maisha yako. Ili fursa ukutane nazo, ili fursa zitokee kwenye uchumi wako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi unayofanya, kwenye huduma yako unayomtumikia Mungu. Yawezekana unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, yawezekana unamtumikia Mungu kwa njia yoyote ile. Ili hizi fursa uweze kukutana nazo, ni lazima uwe na kiti ambacho kinaweza kukutambulisha kwenye nafasi uliyo nayo, ili uweze kukutana na fursa kwenye maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Kiti ni fursa, sema amen. Kwa hiyo usidharau nafasi ambayo Mungu amekupatia. Usidharau nafasi ambayo Mungu amekupatia. Umiliki hauanzii katika ulimwengu wa mwili. Umiliki wowote unaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni lazima Mungu akupe haya maarifa ili aweze kubadilisha mtazamo wako kwa ajili ya kesho. Kesho yako yawezekana ikawa ni kesho ya historia, ikawa ni kesho ya heshima, ikawa ni kesho ya mafanikio, ikawa ni kesho ya kumiliki. Lakini kumiliki baraka pasipo maarifa ya Mungu zinaweza zikapotea, zinaweza zikasambaratika. Kwa hiyo lazima Mungu akupe maarifa, na haya maarifa ya kuwezesha wewe kuzimiliki zile baraka ama kumiliki zile fursa ambazo zitatokea kwenye maisha yako kwa nafasi ambayo Mungu amekupatia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ukiwa na kiti, fursa yoyote lazima ipite kwako. Sema amina. Kama hauna kiti, maana yake fursa yoyote haiwezi kukutana na wewe, haiwezi pita kwako. Sema amen. Ukiwa na kiti kinakutambulisha. Kwa hiyo kila aina ya fursa, kila aina ya fursa ni lazima ipite kwenye maisha yako. Sema amen. Yaani inapita kwako alafu ndio iende kwa wengine. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndo kanuni ya mbingu. Biblia inasema, nitakusomea na maandiko. Nimekupa hii. Kiti ni fursa ambayo Mungu ameweka mbele yako kwa ajili ya kesho yako, lakini andika na hii itakusaidia. Kiti ni nguvu ya kumiliki baraka zako katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue kama kiti inaweza kuwa ni fursa, basi kiti ni nguvu ya kuweza kumiliki. Hauwezi kumiliki kama una nguvu. Hauwezi kumiliki kama una nguvu. Lazima uwe na nguvu ya kuweza kumiliki. Sasa kiti kinampa mtu nguvu ya kuweza kumiliki. Kwa hiyo kama hakuna kiti kitakachokupa nguvu, maana yake uchumi mzuri hauwezi Kumiliki biashara nzuri hauwezi kumiliki, kazi nzuri hauwezi kumiliki. Kwa sababu gani? Hakuna nguvu inayokusababisha wewe uweze kumiliki. Kwa hiyo kiti katika ulimwengu wa roho ni nguvu ya kumiliki baraka zako katika ulimwengu wa milikisha baraka zako. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Unajua wachawi wakitaka kukuondoa kwenye nafasi yako ama kwenye ndoa, kwenye nafasi yoyote ile, hata kwenye huduma, anaondoa kiti. Sema amina. Akiondoa kiti, amekuondoa kwenye nafasi yako. Sema amen. Amen. Na watu wengi mko mnaomba sana, na sio kwamba Mungu asikii maombi, Mungu anasikia, lakini bado haujapata yale maarifa ya Mungu. Kwa nini ninaomba sana na ninamtumikia Mungu sana na ndio usifanikiwe? Kiti cha kukutambulisha katika ulimwengu wa roho, akakuondoa akakaa yeye. Leo tunamuondoa, ninakukalisha kwa jina la Yesu. Lazima ufanikiwe kihuduma, lazima ufanikiwe kiuchumi, lazima ufanikiwe kwenye kila eneo la maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Kiti ni nguvu ya kumiliki baraka zako katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Hakuna baraka nje ya Kristo. Sema amen. Kwa hiyo baraka zinaanzia katika ulimwengu wa roho, lakini lazima uwe ndani ya Kristo ili uweze kufanikiwa zaidi. Unapokuwa ndani ya Kristo unafanikiwa zaidi. Unapokuwa ndani ya Kristo unaona fursa nyingi zaidi. Sema amen. Kwa hiyo ukiwa nje ya Kristo, hata kama fursa zikija, zinaweza zikakupita ama zikapotea. Sema amen. Andika hii, itakusaidia tena. Andika, kiti ni sauti yenye nguvu, yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Kiti ni sauti yenye nguvu, yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu, maisha ya mtu. Kwa hiyo kiti ni sauti, ni sauti katika ulimwengu wa roho, ni sauti, sauti yenye uwezo. Nikisema yenye uwezo, kwa lugha nyingine ni sauti yenye nguvu, yenye nguvu na ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Sema amen. Andika, ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu, na kikitumika vibaya, kikitumika vibaya, hichi hichi kiti kinachoweza kubadilisha maisha yako, kikitumika vibaya, kinaharibu maisha ya mtu. Sema amen. Kwa hiyo kinaweza kikakumilikisha baraka zako, lakini ukikitumia ama ukitumia nafasi yako vibaya, ama sehemu ambayo Mungu amekuweka ukatumia vibaya, kuna uharibifu unaweza ukatokea. Ndio maana hapa anasema kikitumika hichi kiti vibaya, kinaweza kikaharibu maisha yako. Sema tena amen. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba, sema amen. Utasaini mikataba yako ukiwa umekalishwa kwenye kiti. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Utakaa kwenye nafasi ya ndoa yako ukiwa umekalishwa kwenye nini? Kwenye kiti, kwa sababu kiti ni nafasi yako ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kesho yako. Sema amen. Kwa hiyo ili dunia ikufa, utaona Mungu akibadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Sema tena amen. Andika hii, itakusaidia. Ninapozungumza habari ya kumiliki kiti katika ulimwengu wa roho, kiti kwa habari ya kumiliki kiti katika ulimwengu wa roho ni ili uweze kumiliki vitu vya thamani katika ulimwengu wa sasa. Ninapozungumza kwa habari ya kumiliki kiti katika ulimwengu wa roho, ninapozungumza kwa habari ya kumiliki kiti katika ulimwengu wa roho, ni ili uweze kumiliki vitu vya thamani katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo tunamiliki kitu, vitu vidogo vidogo.
Sema tena amen. Usitamani kumiliki vitu vidogo, hiyo mawazo futa.
Amen.
Hiyo mawazo fanyeje? Yaani hiyo mawazo kama ndiyo mawazo yako, unajua mtu anapozungumza habari ya kumiliki ni vitu vya thamani. Sema amen. Hebu simama wewe. Anja kiwe cha thamani, sema amen. Kama ni chochote kile kiwe cha thamani, sema amen. Ndio mwaka huu lazima uwe hivyo kwenye maisha yako.
Amen.
Mwaka huu lazima uwe hivyo kwenye nini? Kwenye maisha yako. Sema tena amen. Andika hii kitu kingine inaweza ikakusaidia. Andika hii. Nimesema ninapozungumza habari ya kumiliki kiti katika ulimwengu wa roho ni ili uweze kumiliki vitu vya thamani katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana leo unaweza ukaona mtu ana bodyguard. Hivi unaweza ukawa na bodyguard kama una kitu? Eh? Si kama unaigiza eh? Ni kama ka comedy fulani. Yaani tu una bodyguard alafu una kitu. Yaani unapoona mtu yuko na bodyguard, yaani wamemlinda, wanamzunguka, hawataki umkaribie, maana yake katika ulimwengu wa mwili kuna mambo anamiliki, kuna vitu anamiliki. Na wale bodyguard katika ulimwengu wa mwili ndivyo walivyo katika ulimwengu wa roho wa kile kiti ambacho wamemilikishwa. Kwa hiyo kama wapo katika ulimwengu wa mwili wakilinda maisha yake, wakilinda vitu vyake, wakilinda zile fursa zake, na katika ulimwengu wa roho wako malaika ambao wamesimama kwenye kiti chake kama bodyguard, wakilinda baraka zake zisipotee, wakilinda nafasi yake isipotee, wakilinda cheo chake kisipotee. Kwa hiyo Mungu akikumilikisha vitu vya thamani mwaka huo, anakupatia na bodyguard katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo baraka zako haziwezi kupotea, uchumi wako hauwezi ukapotea, ndoa yako haiwezi ikapotea, nafasi yako haiwezi kupotea, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wako bodyguard wamezingira, wamezunguka kiti chako. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Ndio maana leo unaweza ukaona watu wana bodyguard, watu wana bodyguard, ama mtumishi wa Mungu yuko na bodyguard. Unaanza kusema sasa bodyguard wa nini? Kuna vitu anamiliki katika ulimwengu huu wa kawaida, na vile unaona kuna vitu anamiliki katika ulimwengu wa kawaida, katika ulimwengu wa roho pia kuna mambo tayari alishaweza kuyashinda katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hao bodyguard unaowaona kimwili, pia hao bodyguard vile vile wako katika ulimwengu wa roho kulinda kile kiti, kulinda ile nafasi, kwa sababu nguvu ya kumiliki haitokani katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya kumiliki inatokana katika ulimwengu wa mwili, maana ndicho kiti kilipo. Kiti ndicho kinakupa nguvu ya wewe kumiliki baraka, kumiliki uchumi mzuri, kumiliki mafanikio, kumiliki huduma nzuri ya maana, kwa sababu kuna kiti katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna bodyguard katika ulimwengu wa mwili, ujue na katika ulimwengu wa roho wako bodyguard ambao wamezunguka kwenye kile kiti, na kile kiti hakiwezi kikaharibiwa na mtu yoyote, kwa sababu wako bodyguard ambao wamezunguka kwenye kile kiti. Sema amen. Mungu mwenyewe anapokuwa kwenye kile kiti chake cha enzi, Biblia inasema kuna wako maserafi, wako makerubi, wako wazee 24, sema amen, wamezunguka kile kiti wakitupa taji tu, wakisema mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo wale bodyguard, kwa hiyo kuwa na bodyguard katika ulimwengu wa roho kama mtumishi wa Mungu, kama mtu yoyote mwenye nafasi yake kiserikali na mtu mkubwa akawa na bodyguard, hata vile tunaona bodyguard wa Mama Samia, hiyo ni kanuni ya mbingu. Unapomilikishwa kiti, ni lazima wakuwepo bodyguard katika ulimwengu wa roho kulinda kile kiti, kulinda ile nafasi yako. Kwa hiyo Mungu Kupa kiti mwaka huo, akupe bodyguard katika ulimwengu wa roho wa kulinda nafasi yako, nafasi yako kwenye uimbaji, nafasi yako kwenye huduma, nafasi yako kwenye uchumi, nafasi yako kazini, ukapatiwe bodyguard watakaolinda ile nafasi yako, ili nafasi yako isiharibiwe na adui yoyote atakayeinuka kinyume na nafasi yako. Mtu mwenye akili aseme amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Kwa hiyo kiti kimesimama kiroho. Sema amina. Usichukulie tu ni mambo ya ni vitu vya kawaida, ama usione tu ni mambo ya kawaida. No, kiti kimesimama kiroho. Unapotaka kumiliki baraka, lazima uelewe kanuni, uzijue kanuni. Watu waliofanikiwa duniani walizijua kanuni. Hata hesabu haitolewi jibu tu, lazima ufuate kanuni ili uweze kupata jibu. Sikiliza mtu wa Mungu unayenisikia, ili ufanikiwe katika ulimwengu wa roho lazima ufuate kanuni za mbingu. Unapofuata kanuni za mbingu, unaenda kumiliki baraka katika ulimwengu wa roho. Utamiliki baraka katika ulimwengu wa mwili, utamiliki uchumi mzuri, utamiliki ndoa nzuri, utamiliki huduma nzuri, utamiliki biashara nzuri, utamiliki gari nzuri, kwa sababu umefuata kanuni ya mbingu. Shakaramasikiti. Sema amen tena. Sema amen tena. Ninatamani umiliki, lakini ufuate kanuni ya mbingu. Ukipishana na mbingu, umepishana na baraka zako. Ukipishana na mbingu, umepishana na matokeo mazuri ya mafanikio yako. Kwa hiyo lazima ufuate kanuni ya mbingu ili uweze kuona fursa nyingi zikitokea kwenye maisha yako. Kuna watu wanatumikia Mungu kwa muda mrefu, wameshindwa kuzipata fursa kwa sababu wameshindwa kufuata kanuni ya mbingu. Kuna watu wanaomba sana, kuna watu wanatafuta Mungu kwa bidii, lakini kwa sababu ya kushindwa kufuata kanuni ya mbingu wamepishana na baraka. Ndio maana maandiko yanasema kila jambo lina majira. Kwa hiyo lazima ufuate kanuni ya mbingu ili uweze kuyatambua majira, majira ya mafanikio yako, majira ya baraka zako, majira ya miujiza yako. Ukifuata kanuni ya mbingu, kila kitu utaelewa. Sema amen. Sema amen. Sijui kama unanielewa kitu nasema na wewe. Sijui kama unaelewa kitu nasema na maisha yako. Unajua ninajaribu kukutoa kwenye hali ya umasikini nikuingize kwenye hali ya utajiri. Hata kama madhabahu ya kwenu imekushikilia na ikakamata hatima yako na ikasema mwaka huu hakuna kumiliki. Sikiliza nikwambie, ni lazima umiliki mafanikio, ni lazima umiliki baraka, na baraka sio vitu vidogo vidogo. Sikiliza nikwambie, achana na miujiza. Miujiza sio baraka, miujiza ni kitu cha muda, lakini nazungumza umiliki wa baraka. Nikisema umiliki wa baraka, namaanisha baraka ni kitu cha muendelezo. Muujiza ni kitu kitatokea leo na kesho kisitokee, lakini baraka ni kitu kitaendelea. Sema tena amen. Sharababa sekete poko. Badilisha ufahamu, anza kubadilisha fikra zako, ili neno liingie kwenye maisha yako, uanze kuona fursa za kumiliki vitu vya thamani katika mwaka 2024. Uanze kuona fursa za kuweza kumiliki vitu vya thamani. Sema amina. Usiokoke ukawa mjinga. Sema amen. Amen. Lazima uwe na akili wapi? Yesu, pesa. Yes. Hiyo ndo kanuni. Uwe na Yesu kwenye moyo. Mungu uko naye. Alafu Mungu amekupa akili. Mungu amekupa maarifa. Kwa hiyo Mungu anapokupa akili ama maarifa, pesa hata kama iko benki, yani inahangaika ili ikutane na wewe. Inapata shida ili ikutane na wewe. Ndio maana maandiko inasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Nimesema ukimilikishwa kiti, umepewa nguvu ya utajiri, umepewa nguvu ya mafanikio.
Kwa hiyo Mungu hatoi pesa, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa wazo, Mungu anakupa maarifa. Ukifanyia kazi yale mawazo ya Mungu, yanaleta pesa kwa maisha yako, yanaleta utajiri kwa maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Unaelewa?
Amina.
Unaelewa?
Amen.
Ninakupa maarifa haya ya kutoa, ataona fursa, kwa sababu maono yanaleta fursa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kama hauna maono, andika hiyo. Kiti ni utambulisho wa maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kiti ni utambulisho wa mtu. Kiti ni utambulisho wa mtu ama utambulisho wa maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ni utambulisho. Kwa hiyo unapomilikishwa kiti, unapopewa kiti, maana yake kwenye ofisi yako wewe ni nani? Kwenye huduma yako wewe ni nani? Tamani kukimiliki katika ulimwengu wa roho, ukimiliki katika ulimwengu wa roho, ukimiliki. Maana kiti ndicho kinasababisha mtu anatambulika. Nimesema kiti ni sauti yenye nguvu. Ni sauti yenye nini? Yes. Leo Mama Samia ana sauti yenye, kwa sababu ya nini? Kikwete ana sauti yenye nguvu. Kwa nini? Hana tena kiti. Sema amen. Amen. Kwa kiti ni utambulisho. Tukimwona Mama Samia anapita kwenye ziara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachomtambulisha ni nini? Yaani hiyo lugha wewe unayoisema, kinachosababisha useme hiyo lugha ni kile kiti ambacho amekikalia, anakimiliki. Ndio maana nikasema kwa nini tunaona bodyguard katika ulimwengu wa dunia hii? Kwa sababu huyu mtu kuna vitu anamiliki, na kwa sababu kuna vitu anamiliki, wale bodyguard katika ulimwengu wa mwili ndivyo walivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ile ni kanuni ya mbingu, ni kanuni ya mbingu, na usipozijua kanuni za mbingu inamaanisha maisha yako kubadilika, yatabadilika, lakini ni kwa kung'ang'ana sana. Sema amen.
Amen.
Lakini ukifuata kanuni ya mbingu, maisha yako yatabadilika kwa haraka. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nimesema kiti ni utambulisho wa maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sema tena amen.
Amen.
Mzee, hebu simama.
Ni kweli.
Na Mungu ananionyesha mikono yako sasa hivi haiwezi kumiliki vitu vingi.
Ni kweli kabisa.
Lakini mwanzo ulikamata pesa nyingi, yaani nakuona ni mtu kama unasafiri au kama unafanya biashara.
Ni kweli kabisa.
Ya, lakini sasa hivi mikono yako uwezo wa kumiliki tena hauna, kwa sababu kuna watu wamekuondoa kwenye kiti, yaani kile kiti cha kusababisha wewe umiliki biashara, umiliki uchumi, umiliki vitu vya thamani, umeondolewa kwenye hicho kiti, umeondolewa kwenye hicho kiti. Nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo.
Hebu sema moja, mbili.
Moja, Mbili.
Nataka nikuulize, ninauliza kwa mambo ya ndoa.
Ndio.
Una wake wangapi?
Mmoja.
Na mke huyu uko naye hadi leo?
Mmoja. Ndio.
Huyo mama ulioko naye muombee, sababu naona kwenye nafasi ya ndoa ulishaondolewa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaona ndoa nyingine, ndoa nyingine. Nisamehe kwa sababu kuna kitu nataka nikuulize.
Lakini huwa kuna na utakuwa huru kabisa, na waliokutoa kwenye nafasi yako ya kumiliki leo tunakurejesha kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Naomba ukae mzee wangu. Sema tena amen. Umekaa nafasi yako kwenye uimbaji ukiwa umekaa, utamiliki nafasi yako kiuchumi ukiwa umefanyaje? Umekaa. Wachawi walikutoa, lakini mimi ninakukalisha. Sema amen. Kama walikutoa kwenye ndoa yako wakakalia kiti watu wengine, leo tunawapindua, alafu tunakukalisha kwenye ndoa yako, tunakukalisha kwenye uchumi wako, tunakukalisha kwenye baraka zako. Kuna watu wako kwenye ndoa na hawatambuliki kwa sababu walishaondolewa kwenye kiti siku nyingi. Ndio maana unaona ndoa ina migogoro, ndoa ina vita, ndoa ina ngumi, ndoa ina mateke. Kwa nini? Ulishaondolewa kwenye kiti. Kwa hiyo mwanaume hakutambui kama wewe ni mmiliki wa hiyo ndoa, anakuona we kama usigeli wake. Sikiliza nikwambie, lazima nikurejeshe kwenye kiti cha ndoa yako ili ukatambulike. Unapotambulika inamaanisha Mungu ameachilia kibali kipya kwenye maisha yako, ukatembee na kibali kingine kwenye nafasi yako ya ndoa, nafasi yako ya uchumi, nafasi yako pale ofisini, katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Tutajuaje umeshamiliki katika ulimwengu wa roho? Kuna vitu vitaanza kutokea katika ulimwengu wa mwili. Sema amen. Umiliki, ukishamiliki kiroho, kuna mambo yanatokea kimwili. Tunajua kabisa huyu jamaa ameshamiliki vitu katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo tunamuona ana maisha fulani katika ulimwengu wa mwili. Sema amen. Wachawi wako na siri kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo usipouelewa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, maisha yako kiroho yataharibika, maisha yako kiuchumi yataharibika. Nimesema watu waliopenya na kufanikiwa waliufahamu ulimwengu wa roho zaidi ya ulimwengu wa kawaida. Sema amen. Ujua ulimwengu wa roho zaidi ya ulimwengu wa dunia hii. Sikiliza, kumbuka Mungu ni roho. Baraka za mtu zinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maisha yetu sisi yapo katika ulimwengu wa roho. Achana na ulimwengu wa dunia hii, hautakusaidia. Ukipambana na ulimwengu wa dunia hauwezi kuona baraka. Watu waliopenya kiuchumi, waliopenya kiroho, waliopenya na kuona fursa, waliujua, waliufahamu ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Sema amen. Ukitaka kuwa mtu maarufu lazima ujue ulimwengu wa roho. Usiende kwenye maombi tu ukasema ninapigana maombi ya vita. Nasikiliza nikwambie, nikupe maarifa. Usiwe kila ukikaa kwenye maombi we unataka kupigana na shetani. Wakati mwingine shetani hana ishu na wewe. Sema amina. Shetani muda mwingine hana ishu na wewe. Kwa hiyo kwa sababu wewe maombi yako yote ni vita, inamaanisha huwezi kuona fursa, hauwezi kuona badiliko lolote kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati Biblia inasema kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Sio kila muda ni vita tu, sio kila ukikaa kwenye maombi ni vita tu. We una nini na shetani? Kwa hiyo kujua kuna muda ninatakiwa nipigane vita, lakini kuna muda ninatakiwa niombe vitu vya msingi vitakazobadilisha maisha yangu, kwa sababu Mungu hakai saa zote kwenye vita. Kuna majira Mungu anataka kuyainua maisha yako, kuna majira Mungu anataka kuyabadilisha maisha yako, kuna majira Mungu anataka umiliki, lakini wewe unapigana tu vita. Kwa hiyo kuna muda unapigana vita, lakini kuna muda unatambua haya sio majira ya vita, haya ni majira ya kumtukuza Mungu. Wakati wa kumtukuza Mungu, wewe usipigane vita, jua kutembea na majira. Nimesema kanuni ya mbingu ni lazima uyajue majira. Usipoyafahamu majira na kuyajua, kuna vitu haviwezi kutokea kwa maisha yako. Sema amina. Sema amina. Na mtumishi mmoja rafiki yangu Nampenda ni isije tu kama kukupotezea muda, ije kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Sema amen. Lazima umiliki mwaka huu, lazima mwaka huu ufanikiwe. Maandiko inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako
Yote. Ifanikiwavyo.
ya. Umekuja kwa ibada, umepaka gari yako pale nje. Hiyo ndo maisha inatakiwa iwe kwako.
Amen.
Sio utembee toka Ungalimiteni unavuta tu miguu hivi. Yaani ukifika kanisani vumbi mpaka huko. Tunakuuliza hivi unatokeaga wapi? Alafu kuna mtu mwingine hata kama anakaa karibu hawezi kutembea vizuri. Yaani ni kuvuruta tu miguu hivi. Mungu akupe gari basi ili ile roho ya kuvuta miguu iondoke kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sababu maandiko inaposema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe, mafanikio yako namna hii, au mtu aliyofanikiwa yuko namna hii. Lazima unapokwenda kumwabudu Mungu ama unapokwenda kanisani ama unapokwenda popote, hata kazini, hata kazini kwako, Mungu anakupatia usafiri wako. Ukifika kazini umepaki usafiri wako, ukitoka ofisini unaingia kwa usafiri, ukiingia kwa usafiri unapita sokoni, ukitoka sokoni unakuja nyumbani. Sema amen. Lakini hii hali ya kutembea tu kutembea tu kutembea tu, lazima mwaka huu tuikatae, ili Mungu atupe kumiliki na kutawala. Lazima tuweze kumiliki na kutawala, kwa sababu haya magari hapa duniani ni yameumbwa, yametengenezwa kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio watu wapita magari useme watu na magari yao. Sio watu na magari yao. Badilisha kauli. Magari yametengenezwa kwa ajili yetu. Hakuna mtu aliyekuja duniani akaandikiwa yeye atatembea na gari na huyo akaandikiwa yeye atakufa hata kaa atembee na gari. Hapana. Jua kanuni ya mbingu na uweze kutembea na majira, na ukipata fursa fanyia kazi ile fursa, na ile fursa inaleta mafanikio kwenye maisha yako.
Amina.
Ndio maana nimesema maandiko inasema utamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Mungu akupi pesa, Mungu anakupa wazo au anakupa fursa. Akikupa fursa, fanyia kazi mwaka huu ile fursa. Wacha kuwa mama wa nyumbani, hautaweza kufanya kitu chochote kwenye kazi ya Mungu ama kwenye maisha yako. Ukitaka kubarikiwa hapa duniani, kwa tunaposikia ndani yetu kumwabudu Mungu, hakikisha unaabudu katika roho, ili uweze kuona Mungu akiyagusa moja kwa moja maisha yako. Sema amina. Sema amina. Kwa tunapokwenda kufanya maombi ya kumiliki kiti, hakikisha unamaanisha. Mimi naelewa na najua kuna baadhi ya watu viti vyenu vimekaliwa na watu wengine, lakini Mungu anataka kuwaondoa hao watu kwenye hivyo viti ili mwaka huu akumilikishe. Na anapokumilikisha kiti utaanza kuziona fursa. Na nimesema ukiona fursa fanya kazi. Sema amen. Maana kuna muda tutasema kanisani tunahitaji kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kusapoti kitu fulani. Sema amen. Hapo haihitajiki maombi, inahitajika pesa. Sema amen.
Amen.
Pesa ikihitajika hatutaki maombi. Sema amina. Ndio maana tunakuhimiza ili neno likakuonyeshe fursa.
Amina.
Sema amina. Na fursa ukaifanyie kazi.
Amen.
Tena nikusomee andiko katakachoweza tena kukusaidia. Wafalme wa Kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 13. Hebu nisomee hiyo andiko, itakusaidia. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza na mstari wa 13. Biblia inasemaje? Soma haraka haraka. Na mwingine afungue tena hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza, nitakupa mstari. Lakini kwa sasa nataka usome sura ya 13. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 13.
Sura ya kwanza mstari wa 13.
Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako,
Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, ukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki.
mjakazi wako, e mfalme, bwana wangu, kusema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu,
Sikiliza, mwana wako atafanyaje?
atamiliki baada yangu.
Atamiliki. Nikizungumzia umiliki, nazungumzia kiti. Sema amen. Umiliki wowote hauwezi kumiliki chochote kama hakuna kiti. Kwa nikizungumzia umiliki wa uchumi, umiliki wa ndoa, umiliki wa huduma, umiliki wa maisha yako, ninazungumza kwa habari ya kiti. Sema amina.
Amina.
Rudia tena hiyo andiko waelewe vizuri.
Enenda uingie kwa mfalme Daudi
Enenda uingie kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, haukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani bwana wako mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi.
ukamwambie, je, hukuniambia mimi mjakazi wako, e mfalme, bwana wangu, kusema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu, katika kiti changu cha enzi, na kuketi.
Hebu mwambie mwenzako na kuketi. Kwa hiyo hauwezi kumiliki kama umeketi. Kama hujaketi hauwezi kumiliki chochote. Kupakwa mafuta ya kumiliki haitoshi, lazima uketi. Lazima mwaka huu ule ukiwa umeketi. Sema amen. Yaani pesa itakuja ukiwa umeketi. Yaani sio unahangaika mpaka jasho linakutoka. Ninakuketisha alafu vitu vitakufuata ukiwa umekaa. Sema amen. Ukiwa umekaa, fursa zinakuja, zinakukuta umekaa ofisini kwako, umeketi kwenye biashara yako, umeketi kwenye ndoa yako, umeketi kwenye huduma yako. Fursa za aina mbalimbali zinakujia wewe, zinakukuta umeketi. Sema amen. Leo nakupaka mafuta ya kuketishwa, kuketishwa, kuketishwa. Mwambie mwenzako leo naketishwa. Yule mwanamke anamuuliza, anamwambia nenda kamwambia mfalme, hakuniapia mimi mwanangu ataketishwa. Kama mfalme aliapa Daudi ndiye ataketi kwenye kiti. Unajua kiapo, mtu anapokuapisha lile ni agano, anakuapisha kwamba hakuna mtu yoyote atakayeishi hapa tofauti na wewe. Ninakuapisha. Na mimi leo ninakuapisha kama nabii. Ninakuapisha kama nabii. Hakuna mtu yoyote ataketi kwenye kiti chako cha kumiliki baraka zako tofauti na wewe. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Utakapoketi kwenye kiti chako ninakuapisha. Hakuna mtu atakaye kutoa. Kwenye uchumi wako atakutoa, kwenye ndoa yako atakutoa, kwenye biashara atakutoa, kwenye ofisi yako atakutoa, kwenye nafasi yako atakutoa. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Mungu akikuketisha hakuna atakaye kutoa kwa jina la Yesu. Pokea na ikawe kwako. Pokea na ikawe kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Naomba usome tena hiyo andiko waelewe zaidi.
Enenda uingie, enenda uingie ndani
Rudia vizuri. Rudia vizuri. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniambia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki.
kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniambia mimi mjakazi wako, e mfalme, bwana wangu, kusema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yako.
Hakika yake Sulemani. Hebu sema hakika yake mimi Festo. Hebu sema, taja jina lako. Hakika yake mimi fulani.
Hakika yake mimi Dorcas, hakika yake mimi Dorcas
Rudia tena. Nitamiliki biashara nzuri, nitamiliki uchumi mzuri, nitamiliki ndoa nzuri, nitamiliki kazi nzuri, nitamiliki huduma nzuri, nitamiliki biashara nzuri.
nitamiliki biashara, nitamiliki uchumi mzuri, nitamiliki ndoa nzuri, nitamiliki kazi nzuri, nitamiliki huduma nzuri.
Pigia Bwana makofi leo. Leo ni siku ya kumiliki. Unaenda kumilikishwa baraka zako, unaenda kumilikishwa maisha yako. Ukimilikishwa kiti, umemilikishwa kila kitu kwenye maisha. Rudia tena mwanangu kusoma.
Enenda uingie ndani kwa mfalme
Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi kamwambie, Je, hukuniambia mimi mjakazi wako, ee mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu.
Daudi ukamwambie, je, hukuniambia mimi mjakazi wako, ee mfalme bwana wangu, kusema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi
Hakika yako Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu.
baada yangu.
Sema amen.
Amen.
Unajua umiliki unarithishwaga. Sema amen.
Amen.
Baada ya Daudi akamrithisha Sulemani. Sema amen. Ukirithishwa baraka zako leo, baada yako wewe kizazi chako kitamiliki. Watoto wa watoto wako watamiliki, wajukuu zako watamiliki. Pigie Bwana makofi mengi. Biblia inasemaje mwanangu kwa chini hapo? Atamiliki baada yako.
Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu
Ehe. Na kuketi katika kiti changu cha enzi.
cha enzi. Mbona basi anamiliki Adonia?
Mbona basi anamiliki Adonia? Yaani huyu mama aliahidiwa kwamba mtoto wako Sulemani ndo atakayemiliki, lakini mbona anayemiliki ni mtu mwingine, aliyekalia kiti ni mtu mwingine? Ndio maana ninakufundisha, ninasema inawezekana kabisa unamtafuta Mungu kwa bidii, lakini kuna mtu ambaye anamiliki baraka zako tofauti na wewe, kwa sababu kiti kina nguvu katika ulimwengu wa roho wa kusababisha uweze kumiliki baraka zako. Sema amen. Lakini kikikaliwa na mtu mwingine inamaanisha umiliki baraka zako. Sema katika ulimwengu wa mwili ndivyo umeketishwa katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Kwa hiyo vile utaketishwa katika mwili, umeketishwa katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Na hakuna wa kukutoa. Hakuna. Sema amen. Naomba nisomee andiko hilo hilo, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza, lakini mstari wa 20. Mstari wa 20. Soma mstari wa 20.
Ee mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote
Ee mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakutazama wewe, kwamba uambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi baada yako, e mfalme bwana wangu.
yanakuelekea wewe, kwamba uwaambie ni nani atakayeketi atakayeketi katika kiti chako cha enzi baada yako, ee mfalme bwana wangu.
Rudia.
Ee mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba uwaambie ni nani atakayeketi
E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli yote yanakuelekea wewe, kwamba uambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi.
katika kiti chako cha enzi
Macho ya Israeli yanatazama, wasikie mfalme atasema ni nani atakaye keti katika kiti cha enzi cha Daudi baada ya Daudi.
baada yako.
Macho ya Israeli yanatazama. Miungu ya kwenu leo inatazama. Nabii aseme ni nani atakayeketishwa kwenye kiti cha mafanikio, kiti cha miliki. Wewe ndiye mmiliki halali wa baraka za ama mafanikio. Sema amen. Ili wewe ushindwe kumiliki ufalme wa shetani, ili uweze kuwa na nguvu, ni lazima kuwe na kiti. Sema amen. Ufalme wa giza, ili uweze kuwa na nguvu lazima kuwe na nini? Na ufalme wa Mungu, ili uweze kuwa na nguvu na matokeo, lazima kuwe na kiti. Ndio maana maandiko yanasema mbingu ndicho kiti. Kiti kinawakilisha ufalme ama mamlaka ama umiliki katika ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani akiketi kwenye kile kiti chake anaweza akatesa maisha yako, akapiga uchumi ndoa, akapiga biashara. Miungu ya kwenu pia inaweza ikaketi kwenye kiti cha kusababisha wewe usifanikiwe, cha kusababisha wewe uteseke. Kwa hiyo leo tunashughulikia miungu ya kwenu kama iliketi, madhabahu kama iliketi, wachawi kama waliketi.
Amina. Yes. Amen.
Leo ndiyo siku ambayo tunatangazia kuzimu kuwaondoa kwenye kiti chako na kukuketisha wewe ili uweze kula mema ya nchi.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lazima ufanikiwe. Nisikilize. Miungu ya kwenu ikubali, ikatae, ni lazima ufanikiwe. Wewe cha kufanya, badilisha hii. Mwambie mwenzako badilisha hii. Mungu kabla Ya kubariki, anabadilisha mfumo wa wewe kufikiri, mfumo wa wewe kuwaza. Maandiko yanasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona mwaka huu utafanikiwa, ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Ukiona mwaka huu utainuliwa, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona mwaka huu utamiliki, ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Ukiona mwaka huu maisha yako yatabadilika, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona mwaka huu utakwenda viwango vingine, ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Hili neno likupeleke viwango vingine kimaisha. Sema amen. Sema amen tena.
Amen.
Kazi ya neno ni kubadilisha mtazamo wako ili uweze kuona fursa zilizoko mbele yako. Sema amen. Inabadilisha mtazamo. Kama ulikamatwa na mtazamo wa vile vile madhabahu za kwenu, ulikamatwa na asili ya kwenu, neno linapoingia linabadilisha mfumo mzima wa mawazo, mfumo mzima wa kufikiri. Unaanza kutazama kwa namna ya tofauti, unaanza kuona fursa kwa namna ya tofauti, unaanza kuiona kesho yako kwa namna ya tofauti, unaanza kuyaona mafanikio yako kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo neno kazi yake ni kubadilisha system ya wewe kufikiri ili uweze kufanikiwa. Sema amina. Mwambie mwenzako system ya kufikiri
System ya kufikiri.
lazima ibadilike. Sikiliza, haijalishi unapita kwenye gani. Neno la Mungu lilipokuja duniani, Biblia inasema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Sema amina. Alafu Biblia inasema giza likakaa juu ya uso wa vilindi vya nini?
Amen.
Vya maji. Na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa nini? Wa hayo maji. Lakini Mungu aliposema mambo yakabadilika. Sema amen. Kwa hiyo neno lina nguvu ya kubadilisha mfumo mzima wa mawazo yako, ukaanza kuziona fursa na ukaanza kuzifanyia kazi, na zile fursa zikaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Sema amina. Sema tena amina.
Amina.
Itakusaidia. Naomba unisomee andiko la mwisho ili lituingize kwenye maombi. Ni muda wa kuomba sasa. Ya, ni muda wa kuomba. Nasikia kutabiri tabiri, lakini wacha nifundishe neno. Sema amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 na mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza 10 na mstari wa 9. Hiyo hiyo Wafalme 10 mstari wa 9. Ili tuone neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasemaje kwenye hilo eneo? Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 9.
Nitasoma.
Ehe.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe.
aliyependezwa nawe ili akuwekee.
Hebu sema ahimidiwe Mungu aliyependezwa nawe.
Ahimidiwe Mungu aliyependezwa nawe.
Hebu sema tena.
Ahimidiwe Mungu aliyependezwa nawe.
Aha. Hebu rudia tena hilo andiko.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako
Ahimidiwe Bwana Mungu, sio wa mtu mwingine. Ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili
aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi.
bado hujanielewa. Mungu akipendezwa na wewe anakuweka kwenye kiti. Akikuweka kwenye kiti, unajua, yani natamani mwaka huu baraka zikija zisikukute unahangaika hangaika kama mtu ajielewi, zikukute umekaa hivi. Pesa ikija ikukute umekaa. Mikataba yako ukisaini ikukute umekaa. Fursa zikija zikukute umekaa. Chochote cha mafanikio kikija kikukute umekaa. Kwa sababu kukaa maana yake ama kuketi kwa lugha nyingine ni baraka katika ulimwengu wa roho, ama ni uwezo mkubwa wa kumiliki mafanikio yako, lakini katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwa hiyo mimi sitamani baraka eti zije Ama pesa zije ama mafanikio yaje ya kukute mara sijui huko sijui Kimandolu haueleweki unafanya nini huko, sijui Ngulelo haieleweki unafanya nini huko Ngaramtoni, yani unazurura zurura. No, baraka zikija zikukute umekaa. Sema amina.
Amina.
Hebu soma hiyo andiko.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli,
Ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti chake cha enzi cha Israeli.
kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele.
Kwa kuwa Bwana amewapenda, akuweke juu ya kiti chake. Yaani unapowekwa juu ya kiti, maana yake unawekwa juu ya baraka, juu ya mafanikio. Maana yake wewe utakuwa juu ya kila kitu. Pesa itakuwa chini, wewe utakuwa juu ya hiyo pesa. Biashara zitakuwa chini, wewe utakuwa juu ya biashara. Yaani ukiwa juu ya kitu wewe unakiendesha.
Amen.
Ukiwa juu ya kitu unaweza kukicontrol kama vile unavyotaka. Ukiwa juu ya biashara, biashara haitakuendesha, wewe ndio utaendesha biashara yako. Utajua saa ya kufungua biashara na saa ya kwenda kumwabudu Mungu. Lakini biashara ikikuendesha, hautaweza kujua wakati wa kumwabudu Mungu ni upi na wakati wa kufanya biashara ni upi. Kwa hiyo tunapowekwa juu ya kiti, Mungu anatuweka juu ya mafanikio ili vyote vilivyoko chini yetu sisi tuweze kuvitawala na kuvimiliki.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amina.
Chochote kitachokuwa chini yako wewe ndio utakitawala. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua kwa nini nataka chochote kiwe chini yako ukitawale? Unajua kuna mtu ukimpa milioni sasa hivi, yani anapanga safari aende wapi kesho? Yani anapanga kusafiri. Yani natamaniki niende Zanzibar. Sasa kuna nini Zanzibar? Ukifika Zanzibar unafanya nini? Lakini pesa, kwa sababu hakupewa maarifa ya Mungu, akipata haoni fursa, yeye anaona safari. Anaona aende safari, yani aende kuzunguka bila sababu yoyote. Kwa nini? Ndio maana maandiko yanasema Mungu anapopendezwa anakuweka juu, akuweki chini, anakuweka juu. Kwa hiyo kiti chako cha kumiliki leo lazima kiinuliwe juu, kutambulishwa katika ulimwengu wa roho. Utamiliki uchumi mzuri, utamiliki ndoa nzuri, utamiliki huduma nzuri, utamiliki mafanikio, utamiliki vitu vya thamani.
Amina.
Kwa hiyo lazima kile kiti kiinuliwe. Sema amen.
Amina.
Rudia hiyo andiko mara ya mwisho mwanangu.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako
Ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa.
aliyependezwa nawe.
Unajua Mungu leo amependezwa na wewe sana.
Amen.
Wewe leo umepata kibali mbele za Mungu ili uketishwe.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mungu akuketishi hivi hivi kama hajapendezwa. Alipopendezwa na Daudi, Biblia inasema akasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu na mpaka mafuta yangu matakatifu. Maana yake Mungu alipendezwa. Mungu akipendezwa na wewe atakumilikisha, atakuketisha. Kwa hiyo mimi nataka mwaka huu uketishwe. Sema amen.
Amina.
Baraka zikija zikukute una relax, hautumii nguvu nyingi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yaani wewe ukiketi hapa utakuwa ni mtu wa kutafutwa. Sema amen.
Amen.
Mama Samia atafuti mtu, anatafutwa. Kwa sababu gani? Ameketi. Sema amen. Utapata simu ambazo hukutarajia kwa sababu umeketi. Mawasiliano yako yaachiliwe kuanzia sasa, ili upate simu za kukuunganisha na fursa nzuri.
Amen.
Sema amen. Baraka zako zitaachiliwa kuanzia leo. Sema amen. Baraka zikija zikukute umeketi.
Amen.
Kazi nzuri ukiitiwa lazima ukaketi.
Amen.
Biashara nzuri ukifanya lazima uketi.
Amen.
Chochote kitakachokuja kwenye maisha yako leo kikukute umeketi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuketi ni ishara ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amina.
Bila shaka wewe ndio uliimba, eh?
Amen.
Nataka nikwambie vitu vichache
Amen.
ambavyo vinaweza Saidia.
Mm.
Kwanza na kuona.
Ndio.
Unaona wakati nahubiri na kuona unaenda barabara, unaona hii barabara ya Ngaramtoni, unaenda unaenda unapita Longido, unaenda unaenda na kuona karibia na Namanga, lakini naona unavuka boda ya Namanga unaenda Nairobi huku.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Nataka niulize, Nairobi kuna nini?
Mm.
Uliwahi kwenda?
Naam.
Uliwahi kwenda?
Ndio, zamani.
Uliwahi kwenda zamani?
Mm.
We dada, unajua ninaona neema ya uimbaji sana kwa maisha yako, lakini hebu sema hatima.
Hatima.
Rudia tena.
Hatima.
Hatima yako kihuduma imezuiliwa. Jinsi ninavyotamani kukutumikia na kufika mbali, na kufika mbali.
Umeona jinsi ninavyotamani kukutumikia na kufika mbali na kufika mbali.
Aliyenifunga katika ulimwengu wa roho kwa agano lolote la kichawi, la kipepo, hilo agano leo naomba ukalivunje nikapate kufunguliwa.
Aliyefunga katika ulimwengu wa roho kwa agano lolote la kichawi, la kipepo, hilo agano leo naomba ukalivunje nikapate kufunguliwa.
Naomba unirehemu kwa ufahamu wangu, kwa mawazo yangu na kwa maisha yangu.
Naomba unirehemu kwa ufahamu wangu, kwa mawazo yangu na kwa maisha yangu.
Ninaomba neema yako tena, ninaomba nguvu yako tena, naomba uweza wako tena.
Ninaomba neema yako tena, naomba nguvu yako tena, naomba uwezo wako tena.
Karamasika, karamasika. Baba, namwombea Happy. Wewe unajua maisha yake, wewe unajua maisha yake, maisha ya Happy unayajua, maisha ya Happy unayajua, kazi ya Happy la kichawi, nguvu yoyote ya kichawi iliyefunga maisha yangu, iliyekamata hatima yangu, iliyekamata uchumi wangu, iliyokamata maisha yangu, vazi lolote ambalo nimevalishwa katika ulimwengu wa roho, vazi la kichawi, na wakasema ya kwamba sintafanikiwa, sintatambulika kwa jina la Yesu Kristo, hilo vazi ninaliondoa leo kwenye maisha yangu, ninaliondoa leo kwenye maisha yangu.
Agano lolote la kichawi, nguvu yoyote ya kichawi iliyofunga maisha yangu, iliyokamata hatima yangu, iliyokamata uchumi wangu, iliyokamata maisha yangu, vazi lolote ambalo nimevalishwa katika ulimwengu wa roho, vazi la kichawi, na wakasema ya kwamba sintafanikiwa, sitatambulika kwa jina la Yesu Kristo, hilo vazi ninaliondoa leo kwenye maisha yangu, ninaliondoa leo kwenye maisha yangu.
Giza lolote waliloliachilia kwenye maisha yangu nisifanikiwe kwenye eneo la uimbaji, roho ya uzito walioiachilia kwenye maisha yangu nisifanikiwe.
Giza lolote waliloliachilia kwenye maisha yangu nisifanikiwe kwenye eneo la uimbaji, roho ya uzito walioiachilia kwenye maisha yangu nisifanikiwe.
Maneno yote yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, nikatamkiwa maneno, nikaombewa maombi ya kusababisha nishindwe kupenya, nishindwe kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Maneno yote yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, nikatamkiwa maneno, nikaombewa maombi ya kusababisha nishindwe kupenya, nishindwe kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Hiyo roho iniachie, hiyo nguvu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, madhabahu ya mauti, madhabahu ya mauti iliyoshikilia hatima yangu na maisha yangu iniachie.
Hiyo roho iniachie, hiyo nguvu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, madhabahu ya mauti, madhabahu ya mauti iliyoshikilia hatima yangu na maisha yangu iniachie.
We mwanaume, toka hapa, toka kwa jina la Yesu, toka chia maisha yake, toka chia maisha yake, toka chia, yes, toka chia maisha yake, ndio, toka chia biashara zake, toka chia iliyofungwa ya kipepo ili usifanikiwe, ya kipepo ili kuzuia hatima yako, ya kipepo ili kuzuia mafanikio yako, pigwa chia, yes, pigwa chia maisha yake, ndio, pigwa chia, yes. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Na hesabu, na hesabu, na hesabu, na hesabu. Mwachie kwa mara ya kwanza, mwachie kwa mara ya pili, mwachie kwa mara ya tatu, mwachie. Toka chia, toka chia maisha yake. Damu ya Yesu, Damu ya Yesu ibadilishe maisha yako, ibadilishe historia yako, ibadilishe maisha yako na historia. Nangu naona unaondoka, yani naona unaondoka, naona maisha yako inabadilika huu mwaka. Huu ni mwezi wa kwanza, nisikilize, mpaka ikifika mwezi wa sita, mwezi wa sita utakuwa na ushuhuda mkubwa sana. Mwezi wa sita ndipo malaika Gabrieli alitumwa kupeleka habari njema. Sema amen. Kwa hiyo mwezi wa sita mwanangu, ukawe ni wa habari njema. Ukipiga simu tuzisikie habari njema. Ukiwa kwenye madhabahu tuzisikie habari njema. Itakuwa habari njema kwa ajili ya maisha yako. Pokea hiyo neema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Simama juu. Simama juu. Ramasakarabus. Ramasakarabus. Ni wewe tu. Rimashakatapapa. Yes. Mungu ananionyesha hichi. Kuna mtu namuona, kuna mtu namuona alipewa kipande cha kama kiazi au muhogo, kiazi au muhogo. Ninaona shida ya tumbo kwenye maisha yake, lakini ni kipande cha kiazi ama muhogo, ni kitu alilishwa, ni kitu alilishwa kama kiazi au muhogo. Kitabu alipewa shida ya tumbo, na hii shida ya tumbo inasababisha wakati mwingine akiingia kwenye mzunguko wake anapata maumivu sana, anateseka sana ama anasumbuka sana, lakini Mungu ananiambia anaenda kumfungua leo leo, saa hii, dakika hii, sasa hivi anafunguliwa, sasa hivi anafunguliwa. Kwa hiyo wewe uliyesimama ukiwa katika uwepo wa Mungu, ninataka nikuongoze maombi haya, alafu unifuatilize. Nikisema ni muda wa kupindua aliyekaa kwenye nafasi yako, hakikisha unakishika kiti chako na kukigeuza, miguu inakuwa juu, mahali pa kukalia panaangalia chini. Maana yake umempindua aliyekaa chake, anaenda kuachiliwa. Kuna shida kwenye kifua, kuna wakati anasikia harufu ya damu, kuna wakati anasikia uzito kwenye kifua. Shetani alikuwa amekamata maisha yake kwa muda mrefu, hatima yake ilikuwa imezuiliwa, lakini Mungu amemkusudia leo afunguliwe. Anapataga kuanzia kwenye nyonga maumivu fulani kwenye huo mguu, lakini Mungu ananiambia huo mguu unaachiliwa leo, unaachiliwa leo. Vile uko chini, mguu wako wa kushoto unaachiliwa na shetani atakaa. Wewe uliyesimama, nisikilize tu, nisikilize tu. Wewe uliyesimama, nyosha, fuata hichi ninachokuelekeza, fuata hichi ninachokuelekeza. Mkono wako mmoja, ninaomba hivi, ninajua kwenye kama wewe sio kiongozi usihangaike na mtu, wewe shikilia kiti chako. Mungu anaenda kukumilikisha leo. Mungu anaenda kukumilikisha leo. Unaenda kumiliki leo. Hebu sema mchana wa leo, mchana wa leo nimesimama mbele zako, nimesimama mbele zako, mbele ya kiti chako, kiti cha rehema. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa kila neno ambalo lilitamkwa kwenye maisha yangu ama nililitamka, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ndoa. Ni sauti ya Bwana, ni sauti ya kumiliki, ni sauti ya kumiliki, ni sauti ya kumiliki. Karamasika.
Kwenye hicho kiti. Karabobobobobobo. Kafara ya damu inaharibiwa, kafara ya damu inaharibiwa. Aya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 , yes, kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, kafara ya damu kwenye kiti, kafara ya damu kwenye kiti chako. Kasepepo, kasepepo, ripapapa. Aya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 . Aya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 . Kafara ya damu, kafara ya damu, kafara ya damu hii usiweze kumiliki, kafara ya damu usitawale, kafara ya damu iliyosimama. Shara masaka, malaika mwenye upanga namuona, namuona malaika mwenye upanga anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa. Oh, zeketeketeke. Ndio, ndio, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rima shakata. Ya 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 ya. Riba ba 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 ba. Kuri ba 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 ba. Yes, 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 yes. Yes, maanisha tu. Ndio, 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 ndio. Yes. Kuwa makini. Naenda kwenye hatua ya pili. Kuwa makini. Naenda kwenye hatua ya pili. Ninaona damu ya Yesu imepita ili kutakasa kiti chako na kumwondoa aliyekaa. Damu ya Yesu imepita, imetakasa kiti chako na kumwondoa aliyekaa. Sikiliza nikwambie, unaweza ukamuondoa aliyekaa kwa kupitia damu ya Yesu. Lakini sema mbingu ni kiti chako cha enzi na duniani ni mahali pa kuwekea miguu yako.
Maandiko yanasema mbingu ni kiti chako kuwekea miguu yako.
Bwana Yesu, madhabahu ya mbinguni yenye kiti cha enzi cha Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, hiyo madhabahu ya mbingu ninaipambanisha na madhabahu ya kuzimu, na hiyo madhabahu ya kuzimu ikaharibiwe na kiti chake na mamlaka yake na mapepo yake na wachawi wake kwa jina la Yesu, na wakala wake wakaharibiwe kwa damu ya Yesu. Nyamaza kimya. Majira imefika. Maandiko yanasema kila jambo ina majira, na mimi nimeona majira yangu imefika. Kwa sababu majira yako imefika, sikiliza, ndo nainua uchumi, ndo nainua uchumi, nainua biashara yangu, nainua ndoa yangu, nainua baraka zangu, nainua mipango yangu, ninainua chochote ambacho nilikusudia kiinuke kwa jina la Yesu.
Nainua baraka zangu,
Amen. Geuza kiti. Sema amen. Hatua ya mwisho, hatua ya mwisho. Majira imefika, majira imefika ya kwenda kumiliki baraka zangu katika ulimwengu wa roho. Vile nilipindua kiti, nilimpindua aliyekaa kwenye nafasi. Nimeinua cheo changu, nimeinua uchumi wangu, nimeinua kazi zangu katika ulimwengu wa roho. Ee Bwana Yesu, ninaketi vile naketi, ninaketi kwenye nafasi yangu, ninaketi kwenye cheo changu, ninaketi kwenye baraka zangu, ninaketi kwenye huduma yangu, ninaketishwa kwenye uchumi wangu, Ninaketishwa kwenye ndoa yangu, ninaketishwa yangu, ninaketishwa kwenye fursa zangu, ninaketishwa kwenye baraka zangu katika ulimwengu wa roho, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Keti, nisikilize na nikiomba, nisikilize nikiomba. Sema: Bwana Yesu, vile nimeketi 2024, baraka zangu zitakuja nikiwa nimeketi. Gari langu lililozuiliwa pale bandarini litanikuta nimeketi. Pesa zangu zilizozuiliwa kule benki kuu, zilizozuiliwa kwenye benki yangu katika ulimwengu wa roho, ninajua kuna hazina yangu, ninajua kuna benki yangu, na wale walinzi waliosimama kwenye benki yangu katika ulimwengu wa roho ili kuzuia kumiliki kwangu katika ulimwengu wa mwili. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, pesa zangu nitazimiliki nikiwa nimekaa. Vile nimeketi ndivyo nimeketishwa katika ulimwengu wa roho kwenye baraka zangu, na hichi kiti kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye chanzo cha mapato yangu, hichi kiti kinaenda kunitambulisha. Ee Bwana Yesu, fursa zangu zitanikuta nimekaa, fursa zangu zitanikuta nimekaa. Mikataba mikubwa ya kufanya kazi kubwa nitaiandika nikiwa nimekaa. Vile nimeketishwa, nimepewa nguvu ya kumiliki uchumi wangu, pesa zangu, baraka zangu, maono yangu, mafanikio yangu katika ulimwengu wa roho. Zakaraba. Nataka unisikilize mimi, fuatisha haraka haraka. Sema: Bwana Yesu, 2024 ninaenda kumiliki, utaniunganisha na watu sahihi, na watu sahihi, kwa sababu nimekalia kiti. Nitakuwa na uchumi mzuri kwa sababu nimekalia kiti. Nitafanikiwa kwa sababu nime